Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yaani ni ndugu gani ambaye tumeishi maisha mengi ambayo tunajua tumetoka wapi, tunakula nini, tunaishi vipi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema Chambuso nimemtelekeza. Ni mtu ambaye sasa hivi wenyewe nikitoka hapa na mazoezini bendi yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye na siwezi hata siku moja kusema eti nitakuwa naye mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado niko naye. Lakini tu labda kwenye mitandao hatujaamua kusema eti bwana nimeenda Rockstar, basi Chambuso hapa sijui nini, najua zile ndio hizo hamna. Lakini Chambuso ni mtu wangu, yupo hapa.
Meishiwa jamani, tunasisitiza hapo jamani, show ni tarehe 30 Warehouse, na tiketi zinapatikana kupitia Nilipe app, na vile vile kuna vituo ambavyo zinapatikana tiketi zetu ambayo ni Robi One Fashion, Daudi Sport Store na McJuice Warehouse Masaki hapo, pamoja na kwa Sharobaro wa Insta Magomeni pamoja na Sinza. Kwa hiyo tiketi bei kuna ni kawaida 20,000, kuna ukilipa VIP kupitia Nilipe app ni 50,000. VIP meza ya watu wangapi? Ya watu 8 ni milioni 1, na meza ya watu 10 ni milioni VVIP ambayo ni milioni 2. Na show iko sponsored by Rockstar and Sony Music. Wasanii watakao kuwepo kuna Nandy, Harmonize, That Band na Abby Chams, Ommy Dimpoz, Young Lunya, Beka na Enoki Bera.
Eti hujafunua.
Na pia kuna sponsors wengine ambao wanaendelea, Warehouse pamoja na Basata na Peninsula Hotel hapa tulipofanyia press.
Okay. Naomba swali moja la mwisho. Aslay, umekuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize sasa hivi, na mara nyingi sometimes tunaona anakupost na kuita king. Au ukaribu wenu huu labda pengine kuna kitu gani ambacho kinaendelea tukiachana mambo ya muziki na nini? Ni watu ambao pia mara nyingi mnakuwa mnabolo pamoja, kwa sababu mpaka inafikia hatua anakuita king, kuna kitu nyuma ya nini?
Ni ukaribu tu wa kawaida tu kama wanamuziki. Na sio Harmonize tu, mimi na baadhi ya wasanii wengi sana nipo nao karibu. Lakini tu yeye aliamua tu kuni appreciate na kunipa hiyo unaosema ya king, lakini ni ukaribu tu wa kawaida kama wasanii, tunafanya kazi, kitu cha kawaida tu, hamna chingine ambacho kinaendelea.
Unahisi anavyokuita wewe ni king, una deserve kuwa king?
Kila mtu anaongea kile ambacho
Sasa wewe unavyohisi kweli, mimi nakusaidia hilo swali kwanza.
No, yani kwa jinsi
Wewe unavyohisi huyu kwani hadeserve kuwa king?
yeye anataka nijibie yeye mwenyewe.
Ah, sawa.
kama ulivyouliza Beti. Mimi si deserve.
Maana tunaona
Everyone is king.
Mimi naweza nikakuita wewe
making wengi
Ah, lakini hadeserve.
king pia.
Kila mtu ana empire.
tunamuona Alikiba anaitwa king, tunamuona king of R&B. Je, Aslay yeye mwenyewe unavyojiona, mimi na deserve kuitwa king?
Ndio. Kila mtu kwenye empire yake ni king.
Na wewe king pia.
Wewe mwenyewe ni king kwenye nani yake.
Au sijakaa king king hivi.
No, tunaona hata kwenye bana umevishwa crown.
Lakini ujue ni kitu kimoja ambacho watu tunashindwa kukijua. Ukiwa king sio kwamba eti kila mtu akikuita king, huyu akikuita king ndo akupe ule uwezo ambao wewe unaufikiria kwenye akili yako. Pengine mimi king huwezi jua pia king wa magari, king wa nini, unajua.
Tunazungumzia Bongo Flava.
Bongo Flava pia na tuna making wengi, lakini na mimi pia ni mmoja wa king, lakini kwa upande wangu wa nyumbani kwangu.
So uliipokea kwa heshima kutoka kwa Harmonize.
Na nimeipokea kwa heshima sana. Yeah, nimeipokea kwa heshima.
Na unadhani pengine ikifika wakati, sababu kuna wakati mtu anaweza kumrithisha mtu king.
Kwani Harmonize mwenyewe akasemaje jamani?
Sema amekuita mfalme.
Kwani kaniita mimi king? Yaani kwa nini yeye kaniita mimi king? Pengine kuna kitu kaona kwangu. Kwa hiyo siwezi kumnani kuongelea sana hiki.
Yeah.
Yeah.
Pengine kipindi na rekodi wimbo ulimuonesha uwezo kiasi cha yeye kukuita hivyo.
Hapo sijajua kwa sababu kila mtu hawezi kumwambia pale pale, pengine labda kuna kitu aliona pia kwangu.
Lakini mimi naona kwa wasanii wengi sana na ukiangalia, mimi nadhani ni Aslay ni msanii wa pili au wa tatu kati ya wasanii wenye nyimbo nyingi sana.
Kwanza na pili.
Eh?
Kwanza na pili.
Siwajui, lakini mimi namba ninayoijua ni namba ambayo ya mtu ambaye anayenihusu. Namba mtu mwingine siijui na siwezi nikaitaja ni hadharani, lakini najua ni Aslay kama sio wa pili.
Kwa nini sio wa kwanza? Kwa nini sio wa kwanza?
Sasa mimi sina utafiti wangu ambao nimeufanya, ni kila mtu ana utafiti wake ambao nimeufanya, lakini kwa mimi ninavyoona, kwa mahesabu yangu, yeye ni msanii mwenye nyimbo nyingi sana, na sio nyimbo tu peke yake, msanii mwenye hit song nyingi sana.
Hasa kuna kina Bob Marley huko huwezi kujua. Ndio maana kabla kina Bob Marley. Sana manyimbo mengi.
Kwa hiyo kama unakuja warehouse pale na unafikiri Aslay anaenda kupiga pale,
Unahisi hicho kinatupa picha gani kwa Aslay? Kuwa na nyimbo nyingi zaidi.
ndo king.
Oh, yeah.
Sasa unadhani ni picha gani?
Sawa sawa.
Anaenda kuperform nyimbo 100 na live band dakika 100. Hapo ndo mtajua uwezo uko vipi.
Nyimbo 100 dakika 100.
Kila wimbo dakika moja.
It depends.
Kwa nusu nusu nusu.
Sasa hapo nina depend kwa sababu ni bendi.
Waje kwenye show.
Bendi unajua ni tofauti na mziki ambao mnaosema mnapiga nyinyi.
Waje kwenye show.
Bendi sio lazima umalize nyimbo yote. Unaweza kupiga na ukapiga ni kionjo, watu wakala kadanse, mambo yakaendelea. Ukapiga ukafupisha, ukatia na kionjo cha nyimbo nyingine, ukapandisha nyingine juu, lakini nyimbo inakuwa ni moja lakini vipande vinakuwa vingi. Sasa hapo ushasikia kila nyimbo mkubwa
Waje kwenye show, waje kwenye show jamani.
Sawa, mimi na swali moja kwa Aslay. Kidogo basi kidogo mimi niulize. Kwanza hongera sana kwa miaka zaidi ya 10 kwenye muziki, ni muda mrefu sana. Hongera sana kwa hilo. Niko na swali moja kwako. Ningependa kujua take yako ni ipi. Kuna siku Diamond alisema kwamba kama angekusimamia yeye kwenye lebo yake, pengine Aslay ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo. Naona nataka nisikie kwanza so far kile ambacho Monde alikiongea, kama ulikisikia, take yako ilikuwa ni ipi, na pengine unaamini ungekuwa chini yake basi ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo.
Kwanza nili appreciate kile kitu kwa sababu tunajua kabisa Nasibu alipofika na yani tunamjua Nasibu kwenye muziki wetu ni mtu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikuongelea kitu kama hicho ina maana kaona kitu ndani yako. Labda alihisi yeye kwa upande wake angenishika ningefika mbali zaidi hapa hapa anaponiona. Chengine sikufikiria kwa ubaya hata siku moja. Yaani hata siku moja. Kwanza nilishukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtu anakaa anakumbuka kama kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimshukuru tu kwenye moyo wangu. Na nahisi hata mimi sikatai kwamba eti hata angenishika yeye nisingefika mbali. Hapana. Lakini tayari mimi niko sehemu nyingine. Ya, pengine hujui hata huko nilipo pengine kuna kitu gani pengine napata. Lakini namshukuru na nashukuru msemo wake kwamba aliona kitu kwangu ndio maana alisema vile. Yeah.
Hapo hapo kwa Diamond.
Eti una chochote cha kuongezea? Maana Peti mbona kama anataka kuongea.
Hapo hapo kwa Diamond.
Una chochote cha kuongezea kuhusu
Hapo hapo kwa Diamond.
Eh?
kauli hiyo?
Yeye kasema kwamba nafasi ilitokea kwamba ni angefanikiwa kuwa naye, lakini huyu yuko sehemu nyingine tayari kasema. Sasa mwenyewe ndo kaongea kwa sehemu nyingine.
Hapo hapo kwa Diamond. Mtaje Diamond ni msanii mwenye nyimbo nyingi Tanzania. Na umetaja kati ya wasanii wenye nyimbo zaidi na brother hapa. Na huu ni uhalisia. Kwa maana kwamba kwenye ile nafasi ya uking ukitoka namba 1 ya Diamond tunakupa wewe. Unaipokea?
Kwani nisipokee? Si umenipa? Asante.
Bwana Peti, tunajua upepo wa mapiano umepita sana. Nyimbo 100 Aslay hatuiona ngoma lake la mapiano. Itaachwa hivi hivi au imo kwenye hizo ngoma 100?
Mimi nadhani yeye mwenyewe amezungumza kwamba kuna nyimbo nyingine hataziperform ambazo si hatujawahi kuzisikia, lakini na mimi pia juzi nilikuwa natoka naye Kilwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, njiani alinipigia mawe mpaka mwenyewe nikanamuuliza hii imetoka, ananiambia hiyo iko mtaani, hii imetoka iko mtaani. Kwa hiyo huyo ana vitu vingi sana. Yaani mimi na hakika mtu ukiingia kwenye ni playlist yako ukiandika Aslay sasa hivi huwezi kurusha hata nyimbo moja, kwa sababu ni chuma juu ya chuma. Sasa imagine hivyo vitu unavipata kwenye live band. Yaani chombo kimoja kimoja unakisikia. Hii ni burudani jamani.
Aslay, kuna hapo naona ni kusherehekea miaka plus nyimbo. Miaka 10, si ndio? Nyimbo 100. Lakini yani kwa kumbukumbu zangu, mimi nimekufanyia interview kwa darasa la 5.
Najua.
Unajua?
Na nimekuona kwa mara ya kwanza kabisa una perform tukiwa Zanzibar, ndo una ile hata hujajulikana, ndo Kubwa Fela anambia msikilize mtoto huyo anaimba.
Ndio.
Niambia miaka 10 hapana. Au miaka 10 umeichukuliaje? Maana kwa miaka ambayo nimekufanyia interview imeshazidi miaka 10.
Ndio maana nikasema mwanzo ni miaka kama 13 kwenye muziki, lakini miaka 10 ambayo naona mimi ndo nimeaswa kweli kweli. Ndio hiyo hiyo naosema mimi sasa.
Aha.
Na nakukumbuka.
Na labda kitu tu niwape kinani kidogo ukitaka kujua kwamba tuseme labda mziki, yani labda mziki wa Aslay kwenye damu, kwa sababu katika moja ya maswali ambayo nilimuuliza kipindi niko darasa la 5, nilimwambia leo ukifanikiwa kwenda juu na ukapata hela utafanya, akaniambia cha kwanza atamnunulia mamangu mchele. Ndio kitu ambacho atamnunulia mchele.
Ila ubwabwa alafu
Kumbushe mzee baba.
Kashaongelea.
Ah, wewe kumbusha, yani ulizungumzia. Yani ni mchele nilianzaje ni sauce, yani kwamba ni mchele ulikuwa ni adimu nyumbani.
Yaani kwamba nyumbani yani madikodiko sema mchele ndio sisi tulikuwa tunapenda sana. Kwa hiyo nilikuwa na hapa ni mkubwa lazima apate mchele.
Roja una chochote Roja?
Bana, nadhani kila kitu kiko sawa,
Na
jambo linaenda kwa ukubwa.
shukrani sana. Nawashukuru sana hizi.
Na waandishi tuhakikishe kwamba bana siku hiyo tarehe 30 tuwepo kwa ukubwa ambao pia tumekuja nao leo, au sio?
Na tutaorganize yani jambo lenu ni pia la utaratibu hapo warehouse ili kusiwe na shida kidogo, yani swala.
Nadhani wote watakaofika wataconfirm kwa Roja ili tuandae.
Eti mchele. Hata.
Tunaenda eh?
Ubwabwa tayari.
Kuna interview za
Basi kama.